Linasema ufalme wako uje. Tunajifunza kutoka katika ile sala ya Yesu aliyowafundisha wanafunzi wake akiwa katika mlima wa Gethsemani pale au mlima wa Mizeituni. Pale tunajifunza ya kwamba kulikuwepo na wanafunzi 12 wa Yesu, lakini pia kulikuwepo na wanafunzi wa Yohana Mbatizaji. Wanafunzi wa Yesu walipokuwa wanatembea na Yesu katika huduma mbalimbali mjini na vijijini na baadhi ya sehemu fulani, walipokuwa wanaona Yesu jinsi anavyoomba na Baba anavyomwomba Baba, wakagundua wao hawana ule uwezo wa kumwomba Baba. Kwa hiyo walipokaa wakafikiria na wakaona jinsi Yohana alivyokuwa anawafundisha wanafunzi wake jinsi ya kuomba, ndipo baadhi ya wanafunzi wakamwendea Yesu wakamwambia, Bwana, tufundishe na sisi kusali kama Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Ile ndipo naiona katika ile sura ya Mathayo 6 imejaa habari jinsi gani ya kusali. Sasa leo mimi nataka tujifunze habari ya kusali, lakini hoja ya ufalme wako uje. Katika Mathayo 6 lile fungu la 9 hadi fungu lile la 13 nitasoma kama ilivyoandikwa. Basi ninyi msalini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. 10. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Unapoanza kusali, inakupasa ya kwamba utambue unayemwendea ni nani. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alipokuwa anawafundisha wanafunzi wake jinsi ya kusali, aliwaambia, ninyi msalipo salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Tujifunze hapa katika ile fungu tu la 9. Yesu anawafundisha wanafunzi wake ya kwamba wanapomwendea Mungu wamuone kama Baba. Kwa nini Baba? Kwa sababu Baba ndiye mtoaji. Kwa lugha nyingine wanamuita ni provider, mtoa ruzuku ya maisha, anayetoa chakula, anayetoa mavazi, anayetoa afya, anayekupa akili, anayekupa uwezo ni Baba. Kwa hiyo Yesu anatufundisha kwamba tunapomwendea Mungu tumuone kama Baba, lakini baada ya kumuona kama Baba tujue ya kwamba anaishi wapi, makao yake ni wapi. Anasema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Anasema uliye mbinguni. Kumbe utagundua kwamba unayemwendea haishi duniani, makao yake makuu ni mbinguni. Kumbe basi unapomwendea Mungu kuomba jambo lolote, ni lazima ujue ya kwamba ni Baba. Jambo la pili, ujue kwamba anaishi mbinguni, makao yake ni mbinguni. Ukitoka hapo, jambo la tatu ambalo unatakiwa kulifanya, ujue kwamba ufalme wake uje. Ufalme wake unakuja wapi? Ni kwako, ni kwangu. Kwa nini ufalme wako uje? Kwa sababu ufalme wa Mungu unapokuja maishani mwako na maishani mwako, kuna mambo yatabadilika. Kuna baadhi ya mambo yatabadilika katika maisha yako, kwa sababu ufalme wa Mungu umekuja.
Kwa nini? Ufalme wa Mungu unapokuja, ni Mungu mwenyewe ndiye anayekuja katika maisha yako. Hivyo Mungu anapokuja katika maisha yako anabadilisha baadhi ya mambo ambayo yeye mwenyewe hayataki katika maisha ya mwanadamu. Kuna baadhi ya dhambi ambazo Mungu ataanza kuziondoa katika maisha yako ili wewe uweze kukaa na Mungu katika maisha yako. Kuna mambo ambayo yalikuwa hayaendi, yamkini ni ndoa yako. Ufalme wa Mungu unapokuja katika maisha yako, ndoa yako inaweza ikaanza mchakato upya. Kwa nini? Ndoa tunayotakiwa kuishi si ndoa ambayo ni baada ya dhambi. Tunatakiwa kuishi ndoa kabla ya dhambi. Kwa hiyo unaposema ufalme wako uje, ni kwamba katika ndoa yako unamwambia Mungu, Mungu, ninaomba katika ndoa yangu ufalme wako uje. Ni kwamba ninatamani maisha ya ndoa kabla ya dhambi na sio maisha ya ndoa baada ya dhambi. Kwa nini? Unapoishi maisha ya ndoa baada ya dhambi, ina maana kwamba utakuwa na msongo. Huyu mwanamke atakusumbua, huyu mwanaume atakusumbua. Lakini unapoishi maisha ya ndoa kabla ya dhambi, ina maana hapo mwanzo kulikuwepo na kila kitu alichokifanya Mungu kilikuwa ni chema machoni pake. Unaposema ufalme wako uje katika maisha yako, ina maana baadhi ya biashara zako kama zilikuwa haziendi, ufalme wa Mungu unapokuja ndani yako, maisha ya biashara yanaanza upya. Unaposema ufalme wako uje katika maisha yangu, katika maisha yako, ina maana katika masomo, kama ulikuwa unapata sapu, unafeli mitihani yako, unaposema ufalme wako uje Mungu, ina maana unamkubali Mungu kwamba ninapitia changamoto fulani katika maisha, ninatamani Mungu ufalme wako uje. Kwa nini? Magonjwa ninayoyapitia Mungu, ufalme wako ukija katika maisha yangu, sitakuwa tena na ugonjwa ndani yangu, sitakuwa na kansa, sitakuwa na ukimwi tena ndani ya maisha yangu. Ufalme wako uje. Watu wengi wanashindwa kuendelea katika kazi wanazozifanya ni kwa sababu wamempiga Mungu teke, hawataki ufalme wa Mungu uje katika maisha yao. Nataka nikwambie ya kwamba ili mambo yako yaende, ili biashara zako ziende, ili mahali pako pa kazini pawe shwari, ili ndoa yako iwe shwari, lazima ukubali ufalme wa Mungu uje ndani yako. Ufalme wa Mungu unapokuja ndani yako unabadilisha yale ya zamani yanatoka, unaanza maisha mapya, unaanza maisha mapya na Kristo. Ndio maana Yesu anapowafundisha wanafunzi wake ya kwamba ninyi mnaposali salini hivi, ufalme wako uje. Ndio maana ufalme wake unapokuja katika maisha yako, katika maisha yangu, baadhi ya mambo ndipo yanapoanza kufanyika. Anasema ufalme wako unapokuja, mapenzi yako yanatimizwa. Mapenzi ya Mungu ni yapi? Mungu hatamani watu wake waugue. Mungu hatamani watu wake walale njaa. Mungu hataki watu wake wafeli. Mungu hawataki watu wake wasifanye biashara isiende. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu ni kwamba mtu wa Mungu awe na maisha bora, mtu wa Mungu awe na afya njema, mtu wa Mungu ndoa yake iwe imara. Kwa nini? Kwa sababu ufalme wa Mungu umekuja maishani mwako. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Kumbe mapenzi ya Mungu yatimizwe kwenye maisha yangu kama ilivyo duniani kama huko mbinguni. Mapenzi ya Mungu mbinguni yakoje? Mapenzi ya Mungu anapomtazama Mkristo, anamtazama katika hali tofauti na unayoipitia wewe. Kwa hiyo ili mambo yangu yaende, ili mambo yako yaende, unapoona unapitia katika changamoto fulani katika maisha yako, iwe wewe ni mwanafunzi, iwe ni mkulima, iwe ni mfugaji, iwe ni mfanyabiashara, iwe wewe unaishi katika maisha ya ndoa, iwe unamtafuta mke au unamtafuta mume, siku moja piga magoti, mwambie Mungu, ninaomba ufalme wako uje katika maisha yangu. Ufalme wa Mungu unapokuja, unakuja na baraka zote, unakuja na afya, unakuja na hekima ya kufanya uchaguzi bora katika maisha.
Ya kufanya uchaguzi bora katika mwenzi wa ndoa wa maisha, ufalme wa Mungu unapokuja. Lakini haishii hapo, anasema utupe leo riziki yetu. Kumbe ufalme wa Mungu unapokuja anakupatia riziki, anakupatia mavazi, anakupatia chakula, anakupatia makazi. Hizo ndo riziki. Hapa tuongelei fedha, hapa tunaongelea riziki, chakula, mavazi, makazi. Hayo yote yanakuja ni baada ya ufalme wa Mungu kuja katika maisha yako na yangu. Lakini ufalme wa Mungu unapokuja unakuja na utusamehe madeni yetu. Tuna madeni. Madeni ni yapi? Dhambi. Tusamehe deni zetu, tuondolee dhambi tulizo nazo. Kwa hiyo ufalme wa Mungu unapokuja unakuja na kuondoa dhambi katika maisha yako na maisha yangu. Lakini haishii hapo, anasema utusamehe deni zetu kama sisi nasi tulivyowasamehe walio wa deni zetu, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Hapa unajifunza habari gani ya kumwendea Mungu na jinsi ya kutambua ufalme wa Mungu katika maisha yako. Na ufalme wa Mungu unapokuja katika maisha yangu na maisha yako, kuna baadhi ya mambo utayaona yameanza kubadilika. Hautakuwa tena yule uliyekuwa wa zamani. Ni kwa sababu ufalme wa Mungu umekuja maishani mwako na maishani mwangu. Ombi langu, ombi lako la leo ni kwamba muombe Mungu leo akusaidie sana utambue hili ya kwamba unapaswa kumuomba Mungu ufalme wake uje maishani mwako na maishani mwangu, na Mungu atakusaidia sana. Ufalme wake utakapokuja, kuna mambo yatabadilika, biashara itaanza kwenda, masomo yataanza kwenda, ndoa itaondoka na changamoto. Sio kila siku naomba tu Mungu nipe, nipe, nipe. Kuna wakati unabidi ukae ufikirie, useme ya kwamba Mungu, ninaomba ufalme wako uje maishani mwangu. Mungu wa mbinguni atakusaidia sana, na kwa kuwa yeye ni mwingi mwenye rehema, amejaa fadhila, amejaa neema, anatupenda. Ufalme wake utakuja maishani mwako pale utakapopiga magoti na kumwambia Mungu, ninakuomba na kusihi ufalme wako uje maishani mwako. Ninakusihi mpenzi msikilizaji na unayenitazama ya kwamba si kila siku utamwomba Mungu akupe chakula, si kila siku utamwomba Mungu akupe mavazi, si kila siku utamwomba Mungu akupe fedha. Kuna siku inabidi muombe Mungu akupe ufalme wake ndani yako ili mambo yako yaweze kwenda. Lazima ukubali kupiga magoti, umwambie Mungu, naomba ufalme wako uje ndani yangu, kwa sababu kuna baadhi ya mambo hayaendi ni kwa sababu bado ufalme wa Mungu haujaja ndani yako. Na unapokuwa Mkristo, unatakiwa uachane na masuala ya kwenda kwa waganga, masuala ya kupewa hirizi, masuala ya kupigwa chale, maana Mungu na waganga hawapatani. Maana wale wanamwabudu shetani na wewe unamwabudu Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo unapokubali ufalme wa Mungu uje, lazima ukubali baadhi ya mambo uyaache, ili ufalme wa Mungu unapokuja utake over katika maisha yako. Mungu wa mbinguni akubariki. Mungu akutie moyo. Mungu aendelee kukufundisha jinsi ya kumwendea. Ndio maana tunajifunza kwa Yesu. Yesu alisema, jifunzeni kwangu, kwa maana mimi ni mnyenyekevu na mpole. Wewe unataka ujifunze kwa nani? Mimi nakupendekezea leo, jifunze kwa Yesu. Na hawa wanafunzi walitambua kwamba hawajui jinsi ya kuomba, hawajui jinsi ya kusali, wakamwendea Yesu wakamwambia, tufundishe kuomba, tufundishe kusali kama Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Na mimi leo nakwambia jifunze kwa Yesu.
Unapomsikia Yesu anasema hili, achana nalo. Jifunze kwa Yesu. Mungu wa mbinguni na akubariki katika jina la Yesu Kristo, amina.